Hello, hali gani mwanamichezo popote ulipo ndani na nje ya mipaka ya Tanzania. Karibu sana. Hapa ni Mpenja TV, sehemu ambayo sisi kila siku tunazungumza michezo na kuletea wewe taarifa za kimichezo ambazo unatamani kusikia kwenye kile ambacho kinaendelea kwa ardhi ya Tanzania. Huenda leo nilikuwa nimekuletea kitu cha tofauti sana. Leo nazungumza na Mr. Mwanya, ni mchekeshaji ambaye pia ni shabiki wa Young Africans, mdau mkubwa wa soka na huwa anafanya vitu vingi kwenye mlengo wa kuchekesha kuhusu mpira wa miguu. Sahau pia ni mhamasishaji wa timu Kibwana Shomari kwenye Wape Tabasamu ambayo itafanyika pale Morogoro tarehe 30 mwezi huu wa 6 mwaka 2023, kurudisha kwenye jamii kwa wazazi ama wajawazito. Taarifa nzuri ni kwamba Young Africans tayari wamemtangaza kocha Miguel Gamondi kuwa kocha wao mkuu baada ya Nabi kumaliza ngwe yake kwa Young Africans na kuwapa mkono wa kwaheri. Nitazungumza na Mr. Mwanya hapa, yeye kama shabiki wa Young Africans amepokeaje, na tupate vingi ambavyo natamani kusikia. Lengo ni tufurahi na tuyafahamu yale ya kimichezo ambayo yanaendelea kwa sasa. Hautasahau pia kusikia kile cha kwenye Wape Tabasamu ambacho kinakwenda kupigwa tarehe 30. Naitwa Diego, niko na Wilvin Trend anakupa picha angavu. Tunapewa nguvu kubwa na Silent Ocean, Simba wa Bahari, wanasafirisha mzigo toka China, Dubai, Uturuki kuja Tanzania kwa uaminifu mkubwa. Tuko pia na K4S Security. Hawa ni wataalamu wa ulinzi wenye uhakika usiokuwa na ubabaishaji wote ule. Itakuwa mchoa fadhila nisipowataja NBC Bank, wadhamini wakuu wa Ligi Kuu Soka Tanzania Bara, wanakuambia shinda mechi zako kupitia NBC na wao watimize malengo yako kwa kukupa huduma bora yenye viwango vya kimataifa. Kana mimi utaenjoy sana hichi ambacho tunakwenda kuzungumza leo. Karibu. Ukimtazama tu mtu anajisikia kucheka.
Mimi nikimtizama tu mtu nikiamua acheke anacheka, ila nisipoamua asicheke hawezi kucheka. Kwa mfano kama nikikaa tu hivi hivi huwezi ukacheka, lakini kwa sababu unanijua Mr.
Mimi nacheka.
Mwanya, lakini eti ndo niamue kabisa eti ndo nakuangalia angalia hivi na kuchezesha chezesha, lazima ufurahi.
Okay.
Labda kama unadaiwa mavikoba vikoba yako hayo.
Hivi nje ya Mr. Mwanya jina lako ni nani?
Jina langu halisi mimi naitwa Good Luck Onesmo Carlos.
Oh.
Yeah, hilo ndo jina.
Walikuwa wafahamu leo.
Yeah, waliokuwa wafahamu wafahamu leo.
Good luck.
Good Luck Onesmo Carlos.
Oh.
Ila silipendi saa hizi.
Ni Mr. Mwanya.
Napenda Mr. Mwanya au Shubamiti. Yaani ukiniita Shubamiti ndo na.
Shubamiti. Shubamiti maana yake nini?
Shubamiti ni msamiati wenye asili ya pwani. Maana yake ni isiyoeleweka. Yaani kama ni mtu ani haeleweki, anabadilika badilika. Kama ni kitu hakieleweki, kinabadilika badilika. Kwa hiyo nilipokuwa nafanya maudhui yangu awali, nilikuwa nabadilika. Yaani leo naweza nikasema mwanamke mnene ni mtamu balaa. Alafu kesho nikasema mwanamke mnene mchungu hamna kitu, mwanamke mwembamba ndo noma. Kwa hiyo nilikuwa nabadilika badilika. Watu wakisema uso kwa kumwamini sana, huyu ni Shubamiti tu. Kaona okay, nalitumia sana Shubamiti, okay, kumbe linaweza likawa pia ni brand name yangu.
Sawa sawa. Wewe umekuja hapa tunazungumza mimi na wewe. Wakati unatoka nyumbani kuna kibegi unabeba hicho. Nini unaweka huko cha kwanza?
Huu ni pa benki na chaji na perfume. Unajua mimi tayari nakutana na watu wengi sana na nakutana na mikumbatio mingi sana ya shabiki zangu, kwa lazima niwe nanukia vizuri. Unajua tofauti na aina nyingine ya watu maarufu.
Oh.
Unakuta shabiki amekuja tu kwa nia nzuri, lakini akiondoka anaondoka na mafua, kifua kikuu, corona, sasa inakuwa sio nzuri. Lakini pia kitu kingine cha umuhimu sana ni chaji. Na pesa tu ndogo ya dharura. Unajua
Nauli za hapa na pale.
kuna kumwaga mandazi ya watu. Kwa ndio vitu vya umuhimu sana.
Okay.
Au ninaweza nikakuonesha.
Sawa. Haina shida, tuonyeshe. Mfuko wa kwanza huo.
Sio sijui kama
Huo mfuko wa kwanza wa benki.
Hii ni pa benki, hizi ni waya. Hii ni utuli.
Uturi huo. Muhimu.
Ya muhimu sana. Unaona hamna kitu. Hela naona hela hamna.
Hela hamna leo.
Ipo kwenye simu.
Hela kwenye simu tena. Huko simu haipo lakini.
Simu ipo huko. Simu ipo huko.
Sawa. Bwana wewe ni mdau wa soka. Kwa namna moja au nyingine unafuatilia pia mpira na ni shabiki wa Young Africans. Hakuna asiyefahamu hilo kwa yote ambaye anakufuatilia. Sasa hivi kuna kocha mpya amekuja baada ya Nabi kuondoka, amekuja Miguel Gamondi. Wewe binafsi wakati unaona taarifa kwa siku ya mkutano Young Africans wametangaza bana Miguel Gamondi anakuwa kocha mpya wa timu yetu. Kwa namna ambavyo umemfuatilia wewe ulipata picha gani ama umeiona timu yako msimu unaokuja na kuja kuwaje?
Okay, labda niliweke wazi. Pindi kocha Nabi anaondoka, wapinzani walifurahi sana. Nilitumiwa message nyingi sana kwamba kiko wapi, kiko wapi. Lakini niseme tu, ili Yanga ipepesuke Labda umtoe GSM na rais Engineer Hersi, kwa sababu wale ni naweza nikasema wale ndo sharpshooter, wale ndo masniper. Sijui umeelewa vizuri. Kwa hiyo wanasema ukitaka kuharibu wale watumishi, usidili na wale watumishi, wewe haribu tu mchungaji. Sijui umenipata vizuri. Na ndio maana hata shetani ali majaribio mengi sana kwenye ile safari ya wokovu alikuwa anadili na Yesu. Hawa kina Petro, Mathayo hamna kitu hawa.
Ameachana nao.
Hawa kina Yuda ukiwapa tu shilingi 30,000 wanamsaliti, wanaingia hivi, wanaingia hivi, wanatenda dhambi. Hamna kitu. Dili na mchungaji. Kwa hiyo mimi nilivyoona kabisa kwamba Nabi anaondoka, lakini GSM yupo, Engineer Hersi yupo, nikajua kabisa hakuna kitu ambacho kitaharibika. Kwa hiyo hata mara baada ya kutangazwa kwa kocha huyu mpya Miguel Gamondi, kwa sababu mimi najua kabisa kwamba pesa zipo, alafu pia ufanisi wa kazi kwa rais wetu ni wa kiwango cha juu mno. Lakini pia kwa level ambayo klabu imefika na kwa matarajio ambayo klabu pia inayo, sio klabu ya kuajiri mtu ambaye ana CV ndogo. Kwa inavyosemekana, sawa, Lionel Andres Messi, yule kocha wetu sisi ni Argentina.
Mtu
Kocha wetu na Messi ni hivi na hivi, ni washikaji hivi, yani ni wanaitana blood, yani kuna ile kutumiana message.
ni washikaji.
Kiongozi, usicheke, kaka, sijapata chochote.
Kaka.
Messi kuna kipindi fulani alikokuwa anasumbuliwa sana na matatizo yake ya hivi. Ni Messi ndo njiti au ni Ronaldo moyo? Kuna mmoja kati ya hapo Ronaldo na Messi, kuna mmoja moyo, kuna mmoja njiti. Ni vile tu kuna madeni ninayo yananisumbua, nashindwa kutofautisha.
Tena kuchanganya.
Lakini ni Messi, nafikiri tatizo la ufupi njiti. Miguel ndiye mtu ambaye amemsaidia sana Messi. Simuelewa vizuri. Na hata kwenye jamii yao kule Argentina ilifika pointi Messi anakataliwa kwenye umitashunta, umiseta hizi za Argentina kwamba ni mfupi hawezi mpira, lakini Miguel aliona kipaji cha Lionel Messi, akamtreat, akamfunza. Na hawezi kusema kwa sababu sio mtu wa kujionesha onesha sijui sifa sifa kama Guardiola au kama naniliu sijui makocha wengine ambao wana. Kwa hiyo ni mtu sahihi sana kwa kipindi hiki. Na hapo sasa Yanga ndo tunaenda sasa kuchukua vile vikombe ambavyo vilibakia. Unajua tumeweka ahadi Ikulu. Kuweka ahadi Ikulu mzee sio poa. Kwa sababu kuna jeshi linakuangalia. Jeshi la zimamoto, sungu sungu. Usipotimiza ile ahadi tayari umeliongopea taifa, na wewe kudanganya tu kisheria ni kosa.
Unakamatwa.
Lakini pia inategemea pia ya mtu ambaye unamdanganya ni kosa kubwa kwa kiwango gani. Rais wetu hawezi kumdanganya rais wa nchi. Kwa ili ahadi zile ambazo ziliahidiwa pale Ikulu zitekelezwe, basi inatakiwa watu sahihi sana wafanyeje, waajiriwe hapo.
Okay.
Messi amevunja mkataba PSG. Ilikuwa GSM amlete Yanga.
Messi tena.
Lakini Messi akasemaje? Akasema vyakula vya Tanzania mimi vinanishinda, lakini Kiswahili bado sijakimaster vizuri. Kwa ameomba kwanza aende Uarabuni, soka lake atakuja kulimalizia Yanga. Sio, umenipata vizuri?
Nakuelewa.
Yanga ndo level ambayo imefikia sasa hivi.
Sawa. Miguel Gamondi, uhusiano wake na Messi unakupa wewe matumaini gani kwamba Young Africans itakwenda kuwa bora?
Wanasema unapofanya kazi na mtu ambaye ana ball na watu ambao ni wazoefu kwenye hiyo career.
Ana ball. Ana ball.
Ni mwanae, yani ni familia, yani blood. Sio, umeelewa vizuri? Yaani swala la kusema eti Messi kwenda kwenye kwa kina Miguel Gamondi nyumbani sijui kujipigisha pigisha story ili apate chochote kitu, hilo ni swala la kawaida sana. Sio, umeelewa vizuri? Kwa hiyo ni kwa kiwango gani huyu mtu analijua soka vizuri. Sio, umenipata vizuri? Leo hii wewe kuwa mwajiriwa hapa kwenye hichi kituo kikubwa kabisa cha Mpenja TV, sidhani kama unaweza ukapata tabu kuaminiwa sehemu nyingine yoyote ile. Sio, umenipata vizuri? Ni sasa na Miguel. Yani the way Messi ameperform, ameonyesha mpira mkubwa duniani. Hakuna haja ya kuanza kumfikiria sana eti Gamondi atafanya nini, Gamondi ni mtu aina gani. Hamna, yani hilo swala ni halipo. Labda tu kwa kuongezea aina ya mpira ambao huyu kocha anakuja nayo ni mashambulizi makali. Unajua kwenye mpira kuna kushambulia na kuna mashambulizi makali. Yani huyu falsafa yani falsafa yake ni kushambulia sana. Masuala ya kusema eti sijui unaishia goli 3 4 5 6, Hapendi. Kuna mechi moja alishindaga 7, alizila hadi kula.
7.
7-0 ni kidogo sana.
Ni kidogo sana.
Kwa hiyo yani hapo tutegemee sasa hapo yani ni kuanzia 8, 9, mtu ukijichanganya hadi 20, 30 unakula.
Nakula. Okay. Sawa. Msimu uliopita na msimu majuzi pia mlikuwa na kiwango bora sana chini ya Nabi. Na miongoni mwa vitu ambavyo mashabiki wa Yanga mlikuwa mnajinasibu nacho ni namna ambavyo timu yenu ilikuwa inacheza. Mmepoteza michezo takriban miwili tu ndani ya misimu miwili mfululizo. Msimu ulioisha unbeaten, msimu huu mmepoteza mechi mbili dhidi ya Mtani Simba na Ihefu. Unakumbuka sio? Msimu unaofuata kuna deni kwa kocha mpya Miguel Gamondi. Kwa misimu miwili mashabiki wa Young Africans hamjazoea sana kupoteza. Unaiona unbeaten?
Yeah, unbeaten ni swala ambalo haliepukiki tena. Kwa sababu kuna kwa haliepukiki hilo swala.
Aliyepukiki.
Kwa sababu kuna muendelezo wa kufanya vizuri. Unajua ukishakuwa kwenye, wanasema ukishajipata ni umeshajipata tu. Umenipata vizuri. Kwa hiyo na ndio maana wewe mfuatilie hata Manchester City. Unakuta amefanya vizuri ligi, mara akachukua FA, mara akachukua UEFA. Yaani unakuta yani ni grafu inakuwa inapandaga tu, yani inapanda.
Inapanda.
Kwa hiyo kufungwa hivi, hata nikikuuliza mimi nitafungwa na kwenye msimu utakaoanza, yani tuna assume sasa eti ndio nafunga sasa, ndio siku ya dakika zote 90 wanacheza au wapinzani ndio wanacheza cheza ndio wananifunga.
Vipi kuhusu mtani?
Mtani hawezi kunifunga.
Anafanya maboresho pia ati.
Hamna kitu mle. Hamna kitu.
Thank you umeziona?
Mtani yani ngoja nikwambie sasa kitu kingine. Hakuna mechi rahisi ambazo Yanga atakuwa anapata matokeo kiurahisi kama zile timu zile za juu, zile Big Four. Kufungwa kwa timu kubwa, yani ikitokea basi waga tunasema tu kuna ile kujisahau au mpira umedunda. Na uwezi ukacheza na giant team alafu ukasema eti kuna kujisahau au usiende kwa tahadhari. Kwa hiyo mechi rahisi ndizo yani mechi ambazo zitakuwa zinaonekana ngumu ndio zitakazokuwa mechi rahisi mno kwa Yanga. Mechi ambayo mimi nilipoteza na mtani Kibu Denis akanishona, sijui umeelewa vizuri. Ila hakuna wasojua ile mechi ilikuwa imejawa na masuala ya uchawi.
Goli la Kibu.
Mvua inanyesha blue. Inanyesha pale uwanjani tu Taifa. Uwanja wa Taifa si ndio upo Temeke pale tu. Huku sijui Buguruni jua kali, huku sijui viunga viunga vya Temeke vile, huku sijui Kigamboni jua kali pale tu.
Jua kali.
Mechi inaanza mvua inanyesha. Mechi inamalizika tu dakika 90 mvua inakatika. Kibu Denis ni mtu ambaye mpira hujui bro, lakini siku ile alikuwa Freemason. Enoki Inonga. Yaani hakuna mtu ambaye alielewa yani ile mechi mpaka kesho ukimuuliza, hata wao wenyewe ukienda kwenye mafanikio ya timu kwenye vikao vyao kwamba kwa sababu malengo ambayo waliyaweka kwamba tunatakiwa tuchukue ligi. Unakumbuka hadi yule mama alikuwa anasema hatuzoe ligi, hatuzoe. Malengo ambayo aliyaweka, tuchukue kombe, tuchukue sijui FA, tuchukue nini. Lakini mpaka msimu umeisha ndio wakawa kwenye vita vikali vya kugombania kiatu. TFF wanasema hichi kiatu ni cha Mayele kwa sababu sawa mmefanana, lakini huyu mtu kachukua kiatu cha Afrika. Yaani tutakuwa ni watu wa ajabu kwa kiwango gani mtu mmefanana naye ndio magoli, lakini huyu mtu ni kachukua kiatu cha Afrika, ni MVP wa ligi kuu NBC. Sio umeelewa vizuri? Aina ya magoli yake anafunga katika mazingira magumu sana. Sio umenipata vizuri? Hana goli hata la penalty. Yaani tutakuwa wajinga kiasi gani wewe tukisema hichi kiatu tukupe wewe, au wakatengeneza nadharia nyingine kwamba kiatu kikatwe katikati.
Ya, kila mtu achukue nusu nusu.
Kila mtu achukue nusu nusu. Sehemu ya vidole achukue Mayele, kisigino achukue. Kwa akasema okay sawa, kwa sababu mnaanza ikafika point sasa wanaanza kulia sasa. Maandamano sasa wanataka kuandamana. Ah, kiatu chetu, kiatu chetu, haiwezekani, haiwezekani. Basi sawa, akasema basi sawa, basi ngoja kila mtu apewe. Chukua Saido na chukua. Lakini kile kiatu cha Mayele kile kimenakishiwa na dhahabu nyingi sana.
Okay. Kwa tofauti na cha Saido.
Ile swala Saido kule ni aluminium bro. Dhahabu umeweka kidogo, gramu moja tu.
Ya kunyunyiza.
Yaani lawama, kuondoa lawama. Ondoa lawama. You know. Lakini mpaka mwisho siku mafanikio ya klabu yao walichofanikiwa ni tulichofanikiwa msimu tumemfunga Yanga. Na keki wamekata, keki imeandikwa tumemfunga Yanga. Wamekata na keki, yani una yani kabisa mafanikio wanalishana kabisa, wanacheka, wanapiga na makofi. Sisi huku sisi tushatoka sisi huko.
Sawa sawa.
Kwa tulifungwa tukaona okay sawa. Next time tu mechi kama hizo ambazo zinakuwa zina mambo ya kishirikina na nini, basi inatakiwa tu tutumie nguvu kubwa sana. Yaani tusicheze kikawaida.
Yani manake kama tungeshinda goli 4 5 kipindi cha kwanza, hata kama kulikuwa kuna hizo chawi na nini, basi wangepata sana moja au mbili. Kwa hiyo yani mechi kama hizo tumeshakubaliana tusichelewe. Mechi ya kwanza 6.
Mapema.
Mara maungo, mara manini, mara mavibuyu, mara manini yakipuputika, wapate hata mbili hata moja fresh.
Bwana Mr. Mwanya, nikushukuru sana. Mimi nimefurahi.
Wafurahi.
Nafikiri hata mtazamaji atakuwa pia ameenjoy.
Akiwa hajaenjoy atakuwa ana matatizo. Atakuwa na matatizo yake binafsi.
Akiwa hajaenjoy.
Atakuwa na matatizo yake binafsi. Maana kuna mtu mwingine hata ufanyeje, afurahi, yani afurahi hata ufanyeje. Sasa unakuta anakuwa na matatizo. Naye tutamtafuta kwa wakati mwingine.
Mfurahishi.
Hii ni wapi tabasamu? Hii sasa tunadili na mmoja wazito kwenye hospitali wanaopita pita matatizo. Hao ambao hawafurahi wana matatizo yao sijui nani nani nani. Tutawatafuta kwa muda wetu mwingine, tutawapa tabasamu.
Bana, nashukuru sana kwa wakati wako. Nikushukuru kwa kuja. Hongera pia kwa kazi nzuri ambayo unafanya, wadau wanapenda na sisi pia tunapenda kuona kile unachokifanya Mr. Mwanya. Ubarikiwe.
Amina, shukrani sana.
Mimi binafsi nimeenjoy, nimefurahi. Nafikiri hata wewe mwanamichezo utakuwa pia umefurahi kumsikia Mr. Mwanya kwenye kile ambacho tumezungumza kuhusu Miguel Gamondi. Ni muendelezo wa kuchukua maoni ya wadau wa michezo, mashabiki wa Young Africans kuhusu hichi ambacho kinaendelea kwenye uwanda wa michezo kwa ardhi ya Tanzania kwa sasa. Sitakuwa na la ziada tena. Mwanamichezo ni kuage wewe ambao umekuwa na mimi mwanzo mpaka kufika tamati, nikushukuru sana kwa wakati wako. Niseme tu asante kwa kufuatilia Mpenja TV na kutupa sapoti kila itwapo leo. Naitwa Diego, anayekupa picha ni Wilvin Trend. Nguvu kubwa tunapewa na Mpenja Baba Shop, sehemu nzuri ya kupata cutting kali na masopsop kichwani. Utaenjoy sana, fika pale kwa ajili ya kupata huduma bora yenye viwango vya kimataifa. Sitakuwa na ziada tena, kwa heri.